Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati wa dirisha la usajili lililopita, Simba walihusishwa kumsajili beki Yakub Mohamed wa Azamfc, lakini hata hivyo dili hilo liligonga mwamba, Azamfc nao wakamwongezea mkataba mwingine. Pamoja na hayo, Simba bado inaonekana kuwa na nia na beki huyo wa kimataifa wa Ghana Yakub Mohamed ili aweze kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi la wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club inayotegemewa kucheza klabu bingwa Afrika msimu ujao. Uongozi wa Azamfc umeibuka na kuzungumzia sakata la beki huyo kutoa Msimbazi rasmi na umesema kuwa kwa sasa bado una mkataba na nyota wao Yakub Mohamed ambaye Simba wanadaiwa kumuinda kwa udi na uvumba. Beki huyo raia wa Ghana ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza cha Azamfc kutokana na ubora wake uwanjani. Mtendaji mkuu wa Azamfc Abdul Karim Amin almaarufu kama Popat amesema kuwa bado Yakubu ni mali ya Azamfc kwa sasa, na hivyo ikiwa kuna timu ambazo zinaimwinda saini yake ni lazima zifuate utaratibu. Yakubu ana mkataba mrefu ndani ya Azamfc kwa sasa, hivyo ikiwa kuna timu ambazo zinahitaji saini yake, na natambua kwamba zinatambua utaratibu ulivyo na namna ya kufanya ili kupata saini za wachezaji wetu. Yakubu mkataba wake ndani ya Azamfc ni wa muda wa miaka miwili, ambapo aliongeza mkataba huo msimu uliopita akiwa na mkataba wa mwaka mmoja mkononi ambao unaisha mwishoni mwa msimu huu. Hivyo ataanza kuishi ndani ya mkataba mpya aliyoongeza msimu uliopita. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa yeye alinukuliwa akisema kuwa hakuna mchezaji wa ligi kuu Tanzania bara ambaye Simba Sports Club watamtaka na washindwe kumsajili, labda kama mchezaji huyo hawakumtaka au hawana mpango naye. Basi kwa jeuri ya pesa ya Simba Sports Club tunategemea kumuona Yakub Mohamed mitaa ya Msimbazi baada ya Simba Sports Club kuvunja mkataba na kuifaidisha Azamfc kimapato. Lakini huenda ikawa sio rahisi kumngoa Yakub Mohamed Azamfc kwa vile Azamfc wanawania nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika endapo watatoa kombe la FA. Hivyo basi tuwaachie mabosi wenye pesa zao ndio watakaoamua hatima ya Yakub Mohamed kutoa Msimbazi au kubakia mitaa ya Chamazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.